Hili kwa hapa nasimama kwa nafasi ya mwenyekiti wa ATAWAS, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Kwa ujumla ATAWAS tunashirikiana na Wizara ya Maji katika kupata miradi, kujenga miradi, lakini kutafuta fursa mbalimbali za upatikanaji wa fedha na ujenzi wa miradi na kadhalika. Hali ya maji nchini kwetu kama tunavyofahamu, maeneo yanatofautiana maeneo mbalimbali, lakini kwa ujumla kwa takwimu za mara ya mwisho, maji katika miji ambayo inaitwa miji yanapatikana kwa asilimia takriban 85, na katika vijiji yanapatikana kwa takriban asilimia 65. Kwa hiyo kwa ujumla wake, lakini maeneo mbalimbali yanatofautiana kwa ujumla. Kwa hiyo tuna safari ndefu kidogo ya kwenda katika kuhakikisha kwamba tunapata maji kwa kila mtu, kwa watu wote. Sasa hivi miradi mingi ya maji ikikamilika hii inayojengwa vijijini tunaweza kufika asilimia 75 na kuendelea, na mijini tunaweza tukafika asilimia 90 kwa miradi tu inayoendelea sasa hivi bila kufanya kitu chochote, na hii inayoanza mipya basi tutazidi kusonga mbele. Lakini kama mnavyojua malengo ya kiulimwengu, tunatakiwa mwaka 2030 kila mtu duniani awe anapata maji safi na salama katika umbali unaokubalika, kwa umbali mfupi iwezekanavyo. Kwa hiyo kama nchi pia tukiwa ni miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, tunalazimika kutekeleza maazimio na malengo hayo. Mwaka 2030 sasa hivi tumebakisha miaka 10. Miaka 10 tunataka kila mwananchi awe anapata maji safi na salama, lakini pia huduma za usafi wa mazingira, uondoaji maji taka na usafi mwingine wa mazingira navyo hivyo vinapatikana kwa asilimia 100. Ndio lengo, ndio mtazamo wa dunia sasa hivi. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu, na kama nchi tuna struggle kufika huko, na ATAWAS kama wadau wakubwa tunasaidia nchi na serikali kuhakikisha kwamba haya malengo yanatimia. Na miongoni mwa mambo ya kufanya ndio mijadala hii mikubwa tunaifanya, mfano katika huu mkutano wetu wa AWAC, Annual Water Conference wa mwaka 2020, tunajadiliana namna gani tunafikia malengo ya milenia, namna gani tunafikia malengo ya nchi na mipango ya nchi wa miaka mitano mitano, ambayo sasa hivi tuna mpango wa mwaka 2025. Na wenyewe ilikuwa ni kupata maji asilimia 100 mijini, alafu vijijini tulikuwa tunaenda asilimia 90, ili mwaka 2030 na vijijini nako tufike asilimia 100. Sasa sisi kama wadau ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo.